Mi ndio Membuchenge, mama yenu ndani ya Membuchenge Live. Hii inakuhusu wewe mke mdogo. Mama anapatikana ndani ya Membuchenge Live. Sitoacha kuambia na sitochoka kuambia. Mke mwenza, punguza jazba. Unapokuwa mke wa pili usiwe na moto. Hujanichukulia kwa kuwa mimi ninashindwa. Unchukuliwe manake bei yako ya piritoni, thamani yako ya piritoni mpaka mtoto mdogo aweza kukununua. Huogopeshi manake wewe mkuku wa kuchora hudoni, wala uwiki, wala uchinjwi ukaliwa kwa mtuzi. Kwa hivyo tuliza boli, unkuja nikuta mwenyewe na furaha yangu na raha yangu. Kidudu mtu wewe unkuja naribu furaha yangu, unkuja kuharibu amani yangu ya roho, unkuja sambaratisha familia yangu. Unikuta ninatulia na kukaribisha, sio mimi ni mjinga, si mjinga. Manake namuenza na nampenda mume wangu. Ndio maana ninakukaribisha, lakini ukichoka utakwenda, utaniacha naye huyu. Wewe unaolewa mke wa pili, huna thamani nje, hakuna anayekutaka, hakuna anayekupungia mkono, hakuna anayekupigia thamani yako ilivyo ya chini na bei yako ya rahisi kama mfuko wa rambo. Leo unkuja wanitukana, wanifanyia vishindo, wanisuta, wanisema, wanisimanga. Vechori, vemuizi, wewe kaniibia kisha wanisimanga. Sembuse mimi mwenyewe nikwambie nini, nseme nini? Kwa hivyo wake wadogo mnapoolewa, jamani, jaribuni kutuheshimu. Na waume zetu jamani, mnapotupangia kutuolea wake wa pili, jueni kuwa asikwambie mtu mume yuwauma, mke wa kwanza yuwavumilia tu kwa heshima anaokupa, lakini mwanamke yule huwa anakufa na kidonda, anakufa na uchungu. Hakuna mwanamke atakayemridhia mumewe kuoa mke wa pili, hata kama dini inaruhusu. Hakuna. Mume yauma sana, hakuna. Ti wake zangu hawana neno, wapatana, hawapatani. Mke wa pili unamkondesha, mke wa pili unamfanya anakosa raha, unakosa pia wewe raha, amani ndani ya nyumba hakuna tena. Maanake sasa inakuwa mashtaka, inakuwa shule ya chekechea, babake fulani, mamake fulani ansema, mamake fulani anifanyia, fulani ansema, fulani anifanyia. Unakuwa na mashtaka fuli fuli, presha karibu, sukari karibu. Kwa nini mtoto wa kiume usikae na mke wako mmoja, mkaenjoy ndoa yenu, mkafanya mnayoyaweza, mkaenda mashopping London na Dubai, wakwenda jiongezea mke wa pili? Resheni zenyewe za kuungaunga, vijimboga vya kuungaunga, maisha ya kuungaunga, ili tu nataka kutimiza suna ya Mtume. Suna gani ya Mtume? Huna kitu. Watu wana mapesa na mahela yao, na ukiangalia bado wana mke mmoja ambao mzinifu. Mwanamume mzinifu ni mzinifu tu, ataka tia wanawake wote wanne. Kama mvakwenda nje atakwenda nje. Huwezi kusema utamdhibiti mwanamume. Mwanamume hadhibitiki, wa kudhibitika ni tabia yake yeye mwenyewe. Mshasikia? Kwa hivyo kusema mwanamume ati kuwa wewe mimi mwanamume wangu nampa takacho, namfanyia afanyavyo, huwezi mdhibiti mwanamume, manake mbwa mlamavi ni mlamavi, hata ukampa nyama hawezi akala. Kwa hivyo tunawaomba wanaume, mnapokwenda tafuta wake wa pili, mtujue na sisi mwatukondesha. Na wewe mke wa pili unapokaribishwa kwangu nyumbani, naomba unipatie na heshima yangu, usiniletee vishindo, manake wewe takataka, huna bei, umeshuka bei, unakwenda kuingia kwa mgongo wa mwenzio, unakwenda kukosesha amani nyumba ya wenzio, mrongo, huna raha. Manake ungekuwa na raha ungetafuta mume wa pekeo, lakini hawakutaki. Unaingia kwenye ndoa ya mwenzio. Jamani, tunawafanya tufanyeni mambo na kuyaangalia, ukamkoseshe mwenzio raha kwa sababu unaolewa mke wa pili. Wacheni, sitawacha kuambia na nitawaambia.
Mi ndio Membu Chenge mama yenu, lakini mume wauma. Mume wauma, usiambiwe na mtu. Mangritege na sisi tunjaa jamani, wake tunzaliwa wengi, akubanana nako nkazi. Mimi siwezi, mimi kama mama yenu, mimi siwezi kubanana na mtu. Mwanamume mwenye mambo mengi simtaki, na kama ana mambo mengi labda siyajui, lakini kishajua nasepa. Siwezani, sitaki kukondeshwa roho yangu mimi. Yaani mimi ninakula uloda, alafu nikifikiria katikati, urongo unapokuwa katikati ya mapenzi na yaani katika ile ndio morali nkupanda, unafikiria kuwa mume wangu siku yangu leo ya tatu, akimaliza siku hii yuenda kwa mke mwingine kuyafanya hayo. Urongo mwanamke yule, sikwambii urongo wewe mtoto wa kiume, bibi ya kwanza na bibi ya pili wote hawaenjoy siku. Manake wanaishi katika kudhania, yani yuko katika mapenzi lakini nafikiria hii raha ninayoipata mimi ndio anayoipata mwenzangu. Sasa wewe uko pale tu wachimba tu ule mgodi, lakini dhahabu hupati wala diamond haitoki. Watu wa mawazo, wewe wachimba migodi, watu wasoma vitabu. Mtatufanya tuishi katika kufeki jamani, mtatufanya tuishi katika maisha ya kufeki, manake roho zetu mwazikondesha. Mimi ndio Membu Chenge mama yenu. Jamani, msikose kusubscribe kwenye channel yangu ya Membu Chenge Live. Nawapenda sana and God bless you. Bye.